Mjomba wako wapi?
Walikuwepo hapo.
Hapa.
Eh.
Mjomba, hebu nieleze umemwona nani na nani yani? Wewe umemwona nani na nani?
Alikuwepo shangazi na mkaka visharobaro sharobaro vikavaa eleni mwenyewe, kavaa jinzi yake kali. Sio wewe mjomba umevaa mbwanga huo, ndio maana hata hakutaki.
Mjomba, wananitafuta laloona. Yaani naona ananichezea kabisa akili yangu. Akili yangu anaivuruga mjomba. Umewaona hapa, si ndio?
Nimewaona hapa tu dakika 15 hazijapita.
Hao watakuwa wameondoka mjomba.
Mimi nakwambia mjomba, kila siku wewe mwanamke sio. Eh.
Hao watakuwa wameondoka mjomba.
Takuwa shaondoka.
Sawa. Najua anachokitafuta. Sawa.
Niambie baby.
Safi za siku.
Safi mambo.
Ah, safi nimekumisi.
Yaani unishindi mimi, yaani nimekumisi zaidi yako mwenzio.
Yeah, baby. Mm.
Niambie baby.
Safi.
Yaani baby kwanza nashukuru. Asante, yaani hata sikutegemea.
Kwa nini tena?
Umenitoa out jamani.
Mbona
Mimi nakupenda baby wangu, unajua.
mimi pia, lakini mbona ni vitu vya kawaida baby.
Yaani siamini mpaka simu umeamua kunipa jamani.
Usijali baby.
Alafu baby, unajua mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu muda mrefu nilikuwa naogopa kukwambia.
Naam.
Maana leo ndo muda mzuri ili nikwambie baby wangu.
Kipi tena?
Lakini usinifikirie vibaya basi.
Gani?
Yaani baby, mimi ujue nimeolewa eh. Mimi nimeolewa, mimi nina mume. Lakini niliogopa kukwambia mwanzo.
Umeolewa?
Eh, nimeolewa lakini baby mimi mwanaume hata simpendi, yani simtaki. Kwanza sio type yangu. Unafikiri baby? Yaani sio type yangu kabisa. Yaani mimi wazazi wangu walinilazimisha niolewe naye. Si unajua tena maisha yetu haya baby wangu. Lakini unisamee unajua eh.
Ah, basi sawa, itabidi tu tuoane, tupange arrangement za harusi, tujue tunafanyaje. Mimi naona vyema tu ukaachana naye.
Wow. Yaani baby kabla hujasema, yaani mimi simtaki hata kumuona. Mimi wa kazi gani? Wewe ndo nakupenda. Unanunulia pochi.
Usijali baby. Basi don't worry about that baby.
Okay baby.
Fanya arrangements and all that. As a matter of fact, itabidi hata honeymoon sijui tuende tukale Paris.
Mjomba, mimi leo nimeamua nikwambie ukweli.
Ndiyo mjomba.
Mimi shangazi namkutaga bwana, kuna mkaka namkutaga naye. Yule yule nilokuambia siku ile. Namkutaga naye.
Ah?
Tena cha kushangaza mjomba, kuna siku nimemkuta anashikana shikana naye. Mimi nikapita kama siwaoni.
Ah, ah. Ah, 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 ah. Mjomba, umewaona wanashikana?
Nimewaona.
Huyo mtu yupo yani yupo kinamna gani mjomba? Yupo kinamna gani? Wewe naomba niambie.
Yaani mrefu, mweusi hivi, anavaa geleni huyo mkaka. Anapenda kuvaa matisheti makali.
Yale ya Gucci.
Yale yale ya Gucci yale. Na jinsi zake kali, laba zake ndo usiseme.
Sasa huyo anaona amechukulia advantage hivi mimi ninavovaa.
Wewe unavaa mabwanga kila siku na matisheti makubwa makubwa.
Sio mabwanga mjomba, sio mabwanga na matisheti makubwa makubwa mjomba. Mjomba, lazima niue mtu.
Mjomba uue.
Ndio.
Hamna kuua mjomba, utakosea.
Lazima niue mjomba kwa sababu mke wangu unajua tangu siku ulivyoniambia mjomba, unajua shanga zako hajarudi hajalala humu ndani. Uweze mimi jana nimelala peke yangu baridi limenipiga mjomba.
Mjomba hiyo. Mjomba hilo nalo tatizo.
Ndio. Mjomba.
Siku moja moja mimi nakwambia mjomba uvae upendeze.
Sasa naona mimi mjomba jela inaniita.
Sasa jela kufanya nini mjomba?
Lazima niue mtu.
Mjomba usiue.
Mjomba niue.
Kuua usiue. Mjomba nyamaza bwana, nyamaza. Nyamaza ile atarudi tu. Mjomba nyamaza bwana, atarudi.
Mjomba. Okay, don't worry. I kill you.
I don't know.
Yeah, mjomba, not I don't know, I kill you. It's the president and what to
Usi
Oh mama.
Hivi mke wangu, hivi wewe unaweza ukaniambia siku tatu hizi ulikuwa wapi?
Bwana acha kunisumbua. Sasa hizi kwanza zako nasalimia uliko wapi, uliko wapi? Wapi uko kwenu?
Sasa nitakusalimia vipi wakati wewe ndani hii leo siku ya tatu hujalala humu ndani? Nikusalimia ili iweje?
Yaani wewe kwangu siku tatu sijalala nyumbani. Eti ulikuwa wapi? Kama na siku ya tatu na mimi mke wako sijalala ndani, umechukua uamuzi gani? Hebu niache huko.
Haya sasa hizi.
Salama.
Ah, ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi hiyo kwio? Ovyo, hebu nipishe.
Shani, mbona siku hizi umebadilika eh? Unajua Shani wewe umebadilika wewe. Shani umebadilika, umekuwa kiburi ndani ulali, unaniacha peke yangu, kitanda kile chote 6 kwa 6 kinakuwa 3 kwa 2 kwa sababu yako unajua.
Babu mimi ndo nishachoka, habari ndio hiyo. Nilikuwa huko kwa marafiki zangu, ndo naenda ndani. Na viatu vyangu uje unibebee.
Wewe una akili kweli wewe?